Watoa huduma ya afya halmashauri ya Nsimbo mkoani Katavi na jamii kwa ujumla wametakiwa kutoa taarifa mapema pale wanapobaini kuna madhara yatokanayo na matumizi ya vifaa tiba ili mamlaka ifanye uchunguzi na kuchukua hatua za haraka ili kunusuru maisha ya watu wanaopata madhara yatokanayo na matumizi ya vifaa hivyo. Hayo yamesemwa na afisa usajili dawa kutoka makao makuu Dodoma wakati alipokuwa akitoa elimu na uhamasishaji kwa watoa huduma ya afya katika hospitali ya wilaya ya Nsimbo mkoani hapa.
Na lengo kubwa ni kuongeza uelewa, lakini pia tuweze kuvibaini hivi vifaa tiba na vitendanishi vinavyozunguka katika soko letu na kuviondoa vile ambavyo vitabainika kwamba havifai kwa matumizi ya binadamu. Mamlaka inatoa wito kwa watoa huduma ya afya pamoja na jamii kwa ujumla pale ambapo wanabaini kwamba kuna madhara au matukio yanayotokana na matumizi ya vifaa tiba na vitendanishi kutoa taarifa mapema iwezekanavyo ili tuweze tukafanya tathmini, kufanya uchunguzi na kuchukua hatua stahiki za udhibiti tuweze kuzuia hizi athari zisiendelee kutokea maeneo mengine ya nchi.
Naye mganga mfawidhi wa hospitali ya wilaya ya Nsimbo Gregory Mgaya amesema mafunzo hayo yatawasaidia kuwakinga wagonjwa na madhara yatokanayo na vifaa hivyo.
Na leo tumepokea ugeni kutoka TMDA ambao kwa namna moja au kubwa umetuelezea elimu juu ya madhara yanayotokana na vifaa tiba. Kwa hiyo sisi kama watumishi wa hospitali hii ya halmashauri na watumishi wengine kokote Tanzania tuweze kutambua kwamba madhara yoyote yanayokuwa yanajitokeza kutokana na matumizi ya hivi vifaa tiba tuweze kuyatolea taarifa ili tuweze kuwakinga watumiaji, kwa maana ya sisi wenyewe watumishi, lakini pia kuwakinga madhara yasiwapate wagonjwa, na mwisho wa siku kuwezesha hivi vifaa visiendelee kutumika ili kuhakikisha kwamba Tanzania nzima inakuwa iko salama kwa kuhakikisha kwamba tunatumia vifaa ambavyo vinakuwa ni bora na vyenye kukidhi ufanisi.
Kwa upande wao, baadhi ya watumishi wa afya waliopatiwa mafunzo hayo wamesema yatawasaidia kubaini vitendea kazi na vitenganishi vilivyomaliza muda wake ili viweze kuondolewa.
Kutokana na elimu hiyo imetujengea uwezo au uelewa wa kuona au kubaini vitenganishi au vifaa tiba vilivyokuwa vina madhara au muda wake wa matumizi umekwisha, ili kuweza kutoa taarifa au kutusaidia sisi watumiaji au watoa huduma pamoja na wateja au wagonjwa wetu wasiweze kupata madhara.
Funzo waliotupa ni kuhusu kuripotia madhara na matukio yanayotokana na matumizi ya vifaa tiba, ambapo madhara yanatokea kwa mgonjwa. Labda mgonjwa amechomwa sindano, amepata muwasho au amepata reaction fulani ambayo nimetokea. Kwa hiyo hayo ni madhara. Lakini matukio ni kile kifaa ambapo kinashindwa kufanya kazi kwa ufanisi unaotakiwa. Mfano labda syringe unakuta imevunjika au kinatoa majibu ambayo sio sahihi.
Aidha, watumishi hao wamesema awali walikuwa wakipata changamoto zitokanazo na vifaa tiba na kushindwa kuzitolea taarifa kutokana na uelewa mdogo walionao. Neema Huseni, Nipashe Digital.